Sehemu ya 24 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Julai 7 tunaianza kama ifuatavyo. Riwaya hii ikiwa imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe
ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865.
SimuliziClub tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523. Pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo. Na hii ni sauti ya PascoTuliano, moja kwa moja katika sehemu ya 24 ya riwaya hii. Shailan aliinua mkono wake kutazama saa yake aina ya Casio. Tayari muda huo ulikuwa ukiyoyoma. Alikuwa akisubiri taarifa kutoka kwa Tashren aliyekuwa pale gerezani ili awaambie tu kuwa ndugu yao ameachiwa nao waanze sherehe kwa kufungua champagne. Yote yalikuwa sambamba. Vijana wa JW wakati huo kijasho kikiwatoka kusaka huo mlipuko walioambiwa, lakini bado walikuwa hawajang'amua chochote. Walianza kukata tamaa wakisema hakuna mlipuko wowote, kwani hata mahali ni salama kabisa. Walitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya usalama na wao kujipanga kuondoka kurudi kambini. Chiba na Gina walikuwa wakielekea uwanja wa maonesho ya Sabasaba kushuhudia hali ilivyo. Wakapata taarifa hiyo ya kuwa kila kitu kiko salama. Hapana Chiba, kuna mlipuko kule umewekwa, naamini kabisa, kwa maana walipokuwa wanautengeneza nilisikia mazungumzo yao. Gina aliongea kwa jazba huku akipiga piga dashboard ya gari ya Chiba. Basi mama, utavunja gari langu wakati hata mkopo benki sijamaliza, Chiba akajibu kwa utani. Mara Chiba akalitoa gari lake barabarani na kuliweka pembeni alipokuwa maeneo ya polisi ufundi. Vipi? Gina aliuliza. Kuna mawimbi ya kielektroniki ya kigeni kabisa yamepita kwenye kompyuta yangu. Akafungua dashboard ya gari kwa kubonyeza mahali fulani. Kulikuwa na kijikompyuta kidogo. Akaingiza nywila zake nayo ikaanza kufanya kazi. Akabonyeza hapa na pale, akaanza kusikia mawimbi mbalimbali ya sauti, huku yakiwa yanajichora kwa mistari ya kuyumbayumba, lakini pia yalikuwa yakifanya sauti fulani. Chiba alijaribu kuiweka sawa sauti hiyo ili aweze kupata tafsiri ya masafa hayo. Akajaribu na kujaribu, lakini ilikuwa ngumu kuigundua kirahisi. Akapima umbali inapotoka na inapokwenda kwa kutumia namba maalum anazojua mwenyewe. Gina, kuna kitu hapa hakiendi sawa. Nikizungusha antena yangu inaniambia kuna mawimbi mapya na mageni yanatokea mashariki kuelekea magharibi. Range yake sio mbali sana. Chiba alikuwa akitumia chombo maalum kilichofungwa katika gari yake, chombo kinachojulikana kwa jina la Mini Grail, kinachoweza kunasa mawimbi yoyote ya kielektroniki yanayopita hewani. Chiba akachukua laptop yake yenye nguvu, akapachika vifaa maalum vya kusikilizia, kisha akamwambia Gina aendeshe gari kuelekea uwanja wa Sabasaba. Msikilizaji, baada ya matukio hayo, sasa ilitimu saa 3:45 za asubuhi. Jegan Grashan, uliofungwa kwa tuhuma za ugaidi katika ofisi ya balozi ya Marekani, unaachiwa huru na serikali ya Tanzania kwa tamko la rais wa nchi. Kuanzia saa 4 kamili leo hii utakuwa raia huru. Pamoja na hayo, serikali inakutaka kuondoka nchini ndani ya masaa 12 kwa njia yoyote, na hutakiwi kukanyaga tena ardhi ya Tanzania, iwe wewe, mkeo au watoto wako. Hati hii imesainiwa jana tarehe 6 Julai na kugongwa muhuri na Ikulu. Hati hiyo ya Rimovo ilisomwa na kamishna wa magereza Tanzania huku akitetemeka. Alipomaliza alimtaka Jegan kusaini mahali fulani. Akafanya hivyo, kisha na yeye akasaini pale panapomstahili. Wakapeana mikono na zoezi hilo likakamilika. Jegan akatakiwa kuketi chini kusubiri saa 4 kamili ili atoke nje ya gereza. Madam S aliyefika kwa kuchelewa kidogo alikuta wakisoma hiyo hati kutoka Ikulu. Akatulia na kushuhudia huyo jamaa akimwaga wino wa kuondoka kama raia huru. Ijapokuwa ilimuuma, lakini hakuwa na jinsi. Ikishaandikwa na rais basi haiwezi kubadilika, labda abadili yeye mwenyewe. Japokuwa siku hiyo ilikuwa ni mapumziko, lakini pia ilikuwa ni siku ya maombolezo ya watu waliopoteza maisha kwenye pantoni eneo la Kivukoni siku iliyotangulia. Gina aliegesha gari nje ya uwanja maonesho ya biashara, yani Sabasaba.
Chiba akashuka na kompyuta yake akawa akielekezea ndani ya uwanja huo. Moja kwa moja akiongozana na Gina walifika kwenye banda kubwa la maonesho, banda la zimamoto. Liliandikwa kwa nakshi nzuri FK Security and Fire Brigade. Banda hilo lilijawa na watu kama mwanzo wakiangalia hayo maonesho ya uokoaji. Chiba alipofika eneo hilo akaingia ndani ya ofisi kubwa iliyowekwa vitu mbalimbali. Sasa akagundua kuwa yale mawimbi aliyoyanasa yanaishia hapo katika banda hilo. Akavuta makorokoro yake na kuyaweka mezani. Akachukua simu yake na kubofya namba fulani. Chiba naongea, alizungumza mara tu baada ya simu ile kupokelewa na Madam S.
Ndiyo Chiba, niambie.
Madam S alimwambia, kuna mawimbi ya kielektroniki nimeyagundua katika mtambo wangu na nimeyafuatilia. Sasa nipo hapa uwanja wa Sabasaba. Nina wasiwasi na banda hili la FK Security, maana signal zinaonyesha kuwa hapa niliposimama ndio point zero. Nipe mamlaka nifanye kazi, inaonekana kuna hatari kubwa sana eneo hili. Chiba alimaliza. Kila mtu aliyekuwa ndani ya banda hilo alimshangaa Chiba. Hakumwelewa ni nini alikuwa akikisema. Madam S alijikuta akidondokwa na simu mkononi akiwa amepigwa na bumbuazi. Akili ikamchanganyika. Akamtazama Jegan pale kwenye kiti kisha akaiokota simu yake.
Fanya lolote kuzuia hali hiyo.
Madam S alijibu, kisha akapiga namba ya Kamanda Mata na kumpa taarifa hiyo. Akatoa tena taarifa jeshini kwa mara nyingine. Shailan Shakrum wakiwa ndani ya boti wakimsubiri Jegan. Muda wao ulikuwa umefika kwa kile wanachokiita kutoa shukrani kwa Watanzania. Shakrum alifungua briefcase yake kubwa na kuanza kubofya hapa na pale, akipanga renji na kila kitu. Kisha akawasha na kuitafuta sakiti aliyoitengeneza ndani ya tanki la mafuta, lakini lililojazwa gesi aina ya methani upande mmoja na mwingine liquefied petroleum gas LPG. Vyote vilikuwa vimeshindiliwa kwa mkandamizo mkubwa sana kiasi kwamba zikidaka moto basi hilo tenki lote lazima ligeuke kombora baya kuliko kombora lenyewe. Shakrum alipofanikiwa kupata uelekeo wa sakiti hiyo na kuanza kuhesabu muda wa kuiwasha ili itengeneze moto ndani ya tanki hilo, tayari Chiba alikuwa ameanasa mawimbi hayo. Hivyo alichokifanya hapo sasa ilikuwa ni jinsi gani ya kuyakata ili kusiwe na mawasiliano kati ya vitu hivyo viwili. Chiba akaendelea kucheza na kompyuta yake. Ilikuwa ngumu kuelewa ni nini anakifanya, kwani ni namba tu zilikuwa zikionekana kupishana katika kioo cheusi cha kompyuta. Kwa kutumia programu maalum kwa kazi hiyo ambayo Chiba aliipata wakati akiwa katika mafunzo huko NASA, alifanikiwa kuyakamata mawimbi yale na kuyafanya yasitende lililokusudiwa. Kisha akaanza kufanya ukaguzi sehemu mbalimbali za jengo lile. Oh shit! Shakrum alionekana wazi kuchanganyikiwa kwa hilo. Aligundua kuwa kuna mwingiliano wa mawimbi umetokea. Kila alipojaribu bado alijikuta anakwama. Nywele zikamsimama. Washenzi wameingilia mawimbi yangu, akamwambia Shailan. Inawezekanaje? Shailan akauliza. Itakuwa kuna mtaalamu wa mambo haya ndiye amefanya hili, Shakrum akajibu. Sasa tutafanyaje? Shailan akauliza. Hatuna jinsi, kama inawezekana hapa ni kufika eneo husika na kutumia mbinu nyingine, mbinu mbadala ya kulipua lile tanki bila ya sisi kudhulika, Shakrum alieleza huku akisogeza kompyuta yake pembeni. Akakizungusha kiti na kugeuka walipo wenzake. Mara simu ya Shailani ikaita. Alipoitazama ilikuwa namba ya Tashrini. Akajua mambo yameiva kwa vyovyote vile. Ndio Tashrini, nipe taarifa, Shailan alizungumza baada ya kupokea simu.
Jegan yuko huru na sasa anatoka gerezani. Nasikia kelele nyingi za wafungwa wengine zikimsindikiza huko nje.
Tashrini akajibu, Mungu mkubwa, kamwe hamtupi mja wake. Hii ndio njia pekee ya kuwashinikiza hao wanaojipendekeza kwa mataifa ya magharibi, Shailan alijibu huku wengine wote wakishangilia. Na sasa ilikuwa imetimu majira ya saa 4 kamili asubuhi katika gereza la Ukonga. Jegan Grashan aliachiwa huru. Hakuwa na pingu za mikononi wala za miguuni. Alitembea kwa hatua zake mwenyewe ijapokuwa alikuwa na uchovu kidogo. Madam S na wakuu wengine waliokuwa pale walimshuhudia gaidi huyo akiondoka taratibu katika gereza hilo. Alipita katika mlango mkubwa na kuelekea katika gari la ubalozi lililoandaliwa huku akisindikizwa na maofisa usalama wa ubalozi wa nchi yake. Akaingia na kufunga mkanda sawia. Akashusha kioo na kumuonesha Madam S alama ya mkono akiashiria kuwa amemtukana tusi baya kabisa. Lile gari likaondoka.
Msafara wa magari manne yenye namba za njano kwenye kibao cha kijani yaliliachia geti la gereza na kushika barabara ya Nyerere kuelekea mjini. Kamanda Amata akawasha pikipiki yake na kuvaa kofia yake ya usalama iliyomficha uso wake. Moyo wake ulijawa na ghadhabu ya kuachwa huru Jegan. Hakupenda hata kidogo. Liwalo na liwe, akajisemea na kuacha kati yake na wao magari kama sita hivi, kisha akaingia barabarani na kuondoka. Lakini tukirudi katika uwanja maonesho kule Sabasaba, Gina alisikia mlio wa beep kutoka eneo fulani lililokuwa na matanki makubwa kwa ajili ya maonesho ya kampuni hiyo. Chiba, akamwita kwa ukelele. Chiba akaacha kompyuta yake na kukimbilia kwa Gina. Akausikia mlio wa beep hiyo. Haraka sana akapanda juu ya tanki moja na kulifungua kwa shida mfuniko wake. Ule mlio ulikuwa ukiongezeka. Wakati hao yakitokea, polisi waliokuwemo uwanjani walisaidiana na vijana wa skauti kutoa watu nje ya uwanja na kuwaweka mbali na eneo hilo. Vijana wa jeshi walirudishwa tena kuhakikisha usalama huo. Chiba alikuwa akifungua ule mfuniko kwa taabu, maana ulifungwa kwa kifungo maalum. Haikuwezekana kukata kwa gesi, maana unaweza ukasababisha mlipuko usio na lazima. Kamanda Amata akiwa tayari kwenye pikipiki yake aliingia barabarani nyuma ya msafara wa gari zilizombeba Jegan. Kichwa chake kilishatawaliwa na ghadhabu mbaya juu ya mtu huyo. Hakuamini kabisa kuwa anakuwa huru na kuacha uovu wake. Hapana, bali aliamini wazi kuwa bado maadamu yupo hai basi ataendelea kufanya yale anayoyakusudia kwa raia wengine wasio na hatia. Alivuta mafuta katika pikipiki yake na kutafuta sehemu nzuri ambayo angeweza kufanya yake, kufanya lile alilolikusudia. Kama unavyojua, kasi ya gari za ubalozi haikuwa ya kawaida. Yakiwa yamewasha vimulimuli na kupishwa, yalikuwa yakienda kasi kweli kweli. Mara saa ya kamanda ikaanza kutoa kamlio hafifu. Akauinua mkono na kuisikiliza inasemaje.
Kamanda Amata, Chiba hapa.
Alikuwa ni Chiba aliyekuwa akimpigia Kamanda Amata kwa wakati huo. Nimekusoma Chiba, endelea. Kamanda Amata aliruhusu simu hiyo.
Nipo uwanja maonesho ya Sabasaba hapa Mtoni Mtongani.
Akaendelea kusema. Ehe, endelea. Kamanda akamruhusu aendelee kuzungumza.
Kuna aina ya mlipuko ambayo imetegwa hapa. Sasa najaribu kutafuta chanzo, lakini naona kidogo utaalamu unanishinda. Pamepekuliwa kwa mitambo ya kisasa, lakini hakujaonekana bomu wala kitu kinachofanana na hicho. Nipe idea mpya tafadhali.
Chiba alieleza lile linalomsibu. Okay, jaribu kutazama mitungi ya gesi kama ipo, maana nayo inaweza kufanya milipuko mibaya kuliko bomu lenyewe. Hakikisha kwa amri yako umeclear eneo lote hilo, ili kama itabidi kufa basi ufe peke yako kama kiapo chetu kinavyosema. Niko njiani kuja huko huko. Jegan Grashan amekwisha achiwa huru. Kamanda Amata alimjibu na kukata simu ile, kisha akarudisha mkono kwenye usukani wa pikipiki na kuongeza kasi zaidi na zaidi. Alikuwa akipita gari kwa overtake hatari mpaka madereva magari walikuwa wakitukana kila mtu kwa lugha yake. Dakika mbili baadaye aliziona zile gari za ubalozi zikiwa kasi katika eneo la Karakana karibu na Tazara. Sekunde chache akawa ameufikia msafara huo. Mtu wenu anaachiwa, ninyi bado mnataka mtulipue. Sasa leo ama zangu ama zenu, kamanda alijisemea huku akiupita ule msafara kwa kasi na kuwa mbele yake. Kisha kama mtu aliyepagawa alikunja kona kali na kuwa mbele yao. Yale magari nayo yakafunga breki kali mbele ya pikipiki hiyo, yakisota na kufanya ukelele mkali kwa msuguano wa tairi barabarani. Magari mawili ya nyuma yaligongana yenyewe kwa yenyewe na lile la mbele almanusura alimgonge kamanda ambaye tayari alikuwa na bastola mkononi. Alikwisha iondoa usalama na alikuwa akiitafuta shabaha yake anayoitaka. Kidole chake cha shahada kikaitekenya ile bastola. Risasi tatu zilipasua kioo na kufumua kifua cha Jegan Grashan. Muda na saa hiyo hiyo milipuko mikubwa ilitokea katika maeneo mawili tofauti. Mmoja katika yadi ya Bunju ya kuhifadhia mafuta iliyokuwa ikimilikiwa na Scolet, na ya pili yadi ya Mabibo. Kwa nukta na sekunde ile ile, mabomu yaliyotegwa na kamanda Amata yalifanya mambo yaliyokusudiwa. Mji wa Dar es Salaam ulipatwa na hekaheka siku hiyo, kwani barabara ya Ali Hassan Mwinyi ilifunikwa na magari ya zimamoto na ile ya Mandela nayo vivyo hivyo. Moshi mkubwa ulitanda anga la jiji la Dar es Salaam. Kama walijifanya wao magaidi, basi hawakujua kama na mimi ni gaidi zaidi yao, Kamanda Amata alijisemea huku akipita vitongoji vya katikati ya wilaya ya Temeke. Akafika mahali kulikuwa na nyumba nyingi zilizobanana.
Kamanda Amata alipiga kona na kuingia katikati ya nyumba hizo. Moja kwa moja aliegesha pikipiki yake kwenye stoo ndogo ya mkaa akaizima. Akina mama waliokuwa wakifua na kuosha vyombo walipiga kelele na kuwanyakua watoto wao. Kamanda Amata akashuka na kuvua kile kikofia kigumu, akaipachika juu ya kioo na kutazamia nyuma. Akayavua yale mavazi ya kuendesha pikipiki na kuyaweka pale juu. Akabaki na suti safi nyeusi iliyopambwa na tai ya bluu. Hakuongea na mtu, alitoka haraka na alipofika nje alipanda taksi aliyoikuta barabarani. Sabasaba tafadhali, alimwamuru dereva huyo. Naam, msikilizaji, sehemu ya 24 hiyo ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Julai 7 inaishia hapo. Tafadhali tukutane katika sehemu ya 25 tufahamu kilichoendelea baada ya hapo. Hii ni sauti ya PascoTuliano.